Upande wa mama huyu ana watoto wake wa nne na baba na mama wapo upande huu, mimi niko na kama kijana wangu na mdogo wangu.
Kutoka Bonite wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, hii ni Kili FM TV. Langu jina naitwa Ellison D Jackson. Asubuhi ya leo Jumanne tarehe 12 mwezi wa 4 2022, moto mkali umeibuka na kuchoma nyumba iliyopo Bonite wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo wahanga wa tukio hilo wanaeleza kuwa hakuna kitu ambacho wamefanikiwa kutoa ndani ya nyumba hiyo, bali wameambulia hasara, lakini pia wamekosa msaada wa namna gani wanaweza kazima moto huo. Miongoni mwa waliokuwa ndani ya nyumba hiyo ni baba ambaye ni mpangaji katika nyumba hii. Hapa anaeleza namna ambavyo tukio limetokea.
Naitwa Saidi Selemani. Tukio la moto halijulikani ni maana nilikuwa nimelala, kilichoniamsha mimi usingizini ni moshi. Moshi umejaa ndani. Sasa kuamka, kucheki juu nakuta ni moto unawaka. Sasa ikabidi nikimbie kwenye chumba cha watoto, nikawaamsha watoto nikawatoa nje. Watoto walipotoka nje, kuna mmoja ambaye ni mkubwa, nikarudi ndani. Sasa moto umeshashika ndani, kukiingia giza haoni kitu chochote. Mmoja akaniambia kwamba usiingie ndani, wewe acha tu hivyo hivyo, moto umeshazidi, utaungulia huko ndani. Ndio nikatoka nje na mimi nikamwambia sasa piga simu. Anapiga simu fire kwa muda mrefu sana, simu kama tano hivi amepiga kule fire. Lakini hamna kilichotendeka. Kama kumpigia rafiki yangu mmoja anafanya kazi kule kwa namba yake mwenyewe, ndio akatuma hii gari ikaja ya nani ya security. Walipokuja naye wakaona kwamba hawataweza, wakarudi wakawacha, wanaendelea kuwaka mpaka dakika hii unawaka. Sijajua chanzo nini, maana moto umeanza kwenye chumba cha jirani ndio ulikuwa unawaka kubwa kwa kasi. Hakuna aliyedhurika, ila hakuna hata kimoja tumetoka huko ndani. Watoto wametoka nje wako uchi mpaka dakika wako kule, hata yaani hawajavaa hata chupi. Vitanda vyote, magodoro yote, yaani kila kitu kilichokuwa pale ndani, ma TV, maredio yote, kila kitu, mavyombo mpaka kupikia nini, hamna hata kimoja kimetoka nje.
Sawa, pole sana.